Hatimaye Cindy anakwenda kurudi kwa Mudi. Sasa kama nawe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unaamini kabisa kwamba Cindy baada ya kutoka kwa Amani anarudi kwa Mudi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unatamani sana kuja kumwona Cindy akimsaidia Mudi kumtolea figo na Mudi anarudi kuwa hai tena na anarudi kuwa na mahusiano yao vizuri kabisa, basi usisahau kubonyeza neno subscribe. Tunaona kabisa kwamba katika kipindi kirefu Cindy alikuwa anaishi pale kwa Amani na akiamini kabisa kwamba Amani ndiye amani ya moyo wake, lakini kadri alivyoendelea kuishi akaona kabisa kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye alikuwa anataka tu kunitumia na mwisho wa siku akishamaliza haja zake basi ananiacha kama ambavyo amefanya. Tuliona kabisa kwamba Amani alikuwa anatumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba anamfungua macho Cindy kwamba mimi sikuhitaji hapa, lakini Cindy alikuwa haoni kabisa, alikuwa anafikiri kwamba ni binadamu wanakuwa na mapungufu, kwa hiyo hata haya yatakuwa ni mapungufu ya Amani. Kumbe ukweli ulikuwa ni kwamba Amani alikuwa ameshamchoka Cindy na akihitaji Cindy arudi huko alikotoka ili kusudi yeye apate mwanya na nafasi ya kuendelea kuwa na wanawake wengine, kwa sababu Cindy alikuwa tayari ameshamkinai. Na mwisho wa siku Cindy akili amepata, na baada ya kuwa anamwambia Amani kwamba mimi naondoka, basi Amani akamwambia ninafurahi kwa sababu umeweza kulifahamu hilo ambalo mimi nilikuwa ninalimaanisha kila siku. Hii inaonyesha kabisa kwamba Amani hampendi tena Cindy, na Cindy ataondoka na kurudi kwa Mudi. Baada ya kufika kwa Mudi atakutana na mamake Mudi. Atashangaa sana kumkuta mama Mudi pale, manake yeye alitegemea labda akifika pale atakuta mazingira machafu, mambo yapo hovyo, lakini kufika pale ataona ni kwamba vitu vimepangwa vizuri na atamkuta mama yake Mudi pale, na mama yake Mudi atamuelezea mwanzo mwisho ni kitu gani ambacho kimemsibu yeye kutoka kijijini mpaka kuja mjini kwa mwanae Mudi. Baada ya Cindy kusikia hivyo, moyo wake utamuuma sana na huruma itamuingia muda huo huo, na ataondoka pale na kufika hospitali. Atakapomkuta Mudi yupo katika hali ile, basi Cindy atajitolea yeye kutoa figo kwa sababu ya Mudi. Baada ya hapo Mudi atapona kabisa na kuwa mtu mzima kabisa, na atakuwa anaendelea na mambo yake kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini tunaona kabisa kwamba Mudi atakuja kuacha pombe, ataacha kila kitu, kwa sababu madaktari watamshauri kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi ndio uliokufanya wewe figo zako ziweze kufeli. Kwa Mudi kuanzia hapo hatoendelea kuwa ni mtu wa pombe tena, atakuwa ni mchapakazi, atakuwa ni mwanaume fulani hivi smart sana, na wataendelea kuenjoy sana maisha yao pamoja na Cindy, na huo ndio ambao utakuwa ni furaha kwa upande wa Cindy, lakini pia itakuwa ni amani yake ambayo alikuwa anataka kwa muda mrefu sana. Sasa ukiwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao unasubiri sana taarifa hii njema kumuona Cindy na Mudi wakiwa wanaishi vizuri, basi usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Disclaimer. This video is created purely for review and analysis purposes. We don't aim at making you believe that it is original video. We highly encourage our viewers to support the creators by watching the full movie or episodes on their official channels. Thank you.